Kama ambavyo mnenaji wa kwanza amesema, familia inaanza kwa mahusiano ya watu wawili ya kimapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili hawawezi kutengeneza familia kama hawajahusiana. Haleluya. Amosi 3:3 inasema watu wawili hawawezi kuambatana kama hawajapatana. Kwa hiyo familia ni matokeo ya watu wawili waliohusiana kimapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza, ili uweze kuhusiana na mtu lazima upatane naye. Ni wachache sana ambao huwa wanatengeneza familia pasipo kupatana. Si wote ambao mnaingia kwenye ndoa, kuwa makini sana na mtu ambaye unataka kutengeneza naye familia. Make sure mnapatana, mna mutual consensus. Haleluya. Mna point ambayo mnaweza mkakaa mkazungumza na mkaelewana, kwa sababu msipokuwa na kitu kimoja ambacho kinawakutanisha mkaweza kupatana, uwe na uhakika mtatengeneza familia isiyo na uimara. Hello. Biblia inasema kwenye Amosi 3:3 watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo kupatana. Lazima mpatane kwenye mambo kadhaa. Jambo la kwanza, your religion bank account. Dhehebu lako ni muhimu sana unapotaka kutengeneza mahusiano na mtu. Hello. Watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana watatengeneza familia isiyo imara. Vijana ambao hamjaolewa, take that note. Tunaona dada zenu hamna hata kuja na mume wake. Why? Ukisoma kwenye kitabu cha Ruthi sura ya kwanza mstari wa 16, Naomi akamwambia Ruthi mkwewe ya kwamba binti yangu, don't think that nitazaa mtoto ambaye ataweza kukuoa, hivyo niache, niliyekuzalia ameondoka, mimi ninaondoka Moabu, ninarudi Bethlehem. Lakini Ruthi alimwambiaje? Usinishurutishe kuachana na wewe, kwa sababu watu wangu watakuwa watu wako, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakapozikwa ndipo nitakapozikwa. Mungu anifanyie mema na kuzidi kwa vile nitakavyoambatana na wewe. Naomba nikuulize, kila unapoenda kwa mume wako, vitu mnavyovifanya katika familia unavifanya na mume wako? Kwa nini sauti yako inakinzana na mwenzi wako? Mabinti wengi huwa mnajidanganya kwamba mkiolewa mtawabadilisha wanaume. Waulize dada zenu wako hapa, wameweza kuwabadilisha? So kuwa makini na yule unayeamua kuambatana naye kama mume. Lakini sio tu kama mume. Mchungaji Steven amesema ya kwamba mahusiano is not about marital relationship. You can also relate with someone. Yule ambaye unarelate naye ambaye hayuko tayari kuambatana na wewe atakupoteza kwenye njia yako. Una mtu ambaye ukimwambia twende hapa, yeye anasema mimi naenda huko. Mtachelewa kufika kwenye safari, lakini anaweza akakupoteza. Watu wawili waweze kuambatana, kupatana, kutembea pamoja wasipopatana. Ndio maana ujiulize, mama uliyeko hapa, kila siku unamwambia mume wako tena kwenye ibada, kwa nini hataki kuja? Hamjapatana. Nimesema familia inatengenezwa kwa mahusiano ya watu Wawili walioamua kuambatana. Familia tunatengeneza watoto. Nitaanzia hapo kwenye malezi. Tunapo.